Sherehe hii huambatana na kauli mbiu iliyotolewa hapo kama nilivyozungumza hapo mwanzo, kulingana na hali ya kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni yenye kugusa moja kwa moja maisha ya wafanyakazi wa Tanzania. Kauli mbiu ya mwaka huu imesisitiza mishahara na wote tumeiona, tumesema, tumeisikia na tunaifanyia kazi, na serikali kwa ujumla wake itaipatia majibu yake. Ndugu zangu, mimi leo kwenye umma wa wafanyakazi huu ni mara yangu ya kwanza kusimama tangu niteuliwe na Mheshimiwa Rais kushika hatamu za kuongoza mkoa huu wa Mtwara kwa kushirikiana naye. Kwa hiyo nitumie fursa hii kujitambulisha kwenu ndugu wafanyakazi, lakini na kubisha hodi kwenu wanamtwara wenzangu, na niwahakikishie mimi na wenzangu katika ofisi ngazi ya mkoa tutahakikisha mnakuwa na mazingira bora ya kazi, tunawatendea haki na tutafuatilia pale haki zenu kama zinanyang'anywa kwa namna yoyote ile. Tunataka mfanye kazi kwa amani, mfanye kazi ili mlete matokeo bora, na ofisi zetu ziko wazi muda wote ili kwa umoja wetu tufike kule tunakotarajia kwenda. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi kwa kuratibu na kufanikisha sherehe hii. Hakika imefana kama tunavyoshuhudia sote kwa umoja wetu. Aidha, nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa dhati sana waajiri wote waliochangia na kufanya mchakato wa kuchagua wafanyakazi hodari na kutoa zawadi ambazo baadaye tutazikabidhi. Vile vile nitambue uwepo wa vikundi mbalimbali ambavyo kila mmoja ameweza kuona shughuli hii inafanyika kwa nafasi na kwa ubora huu tulionao. Ndugu zangu, kutokana na changamoto mlizopitia wafanyakazi toka historia na risala ilivyoeleza, vyama vya wafanyakazi vimeanzisha umoja huu utakaowasaidia katika kudai na kuboresha maslahi yenu kazini. Hadi sasa vyama vya wafanyakazi vinaendelea kudai haki za msingi, kutetea na kulinda ajira za wafanyakazi kupitia dhana adhimu ya umoja na mshikamano daima kwa kufanya kazi kwa ufanisi na kuleta haki zao za ushupavu kazini. Tuwaambie na tuwahakikishie tuko pamoja nanyi muda wote. Ndugu zangu, risala iliyosomwa hapa imesheheni maoni, ushauri na changamoto mbalimbali. Sipendi kurudia ambacho kimesomwa kwenye risala, lakini niwahakikishie uongozi wa mkoa na waajiri katika mkoa wetu wa Mtwara tumeyachukua maoni yenu, ushauri wenu na tutayafanyia kazi. Na amini ndani ya muda mfupi yale yaliyo ndani ya uwezo wetu mtayaona matokeo yake. Aidha, changamoto ambazo zimegusa moja kwa moja ngazi za kitaifa ikiwemo nyongeza za mishahara, kupandisha mshahara wa watumishi, malipo ya marupurupu na malimbikizo mengine, punguzo la kodi katika mshahara, michakato ya kikokotoo, ucheleweshaji mafao kwa wastaafu, bima ya afya na serikali kuipa mamlaka tume ya usuluhishi na uamuzi kusikiliza mashauri yanayohusiana na watumishi. Niwahakikishie changamoto hizi zimewasilishwa katika ngazi ya kitaifa ambazo sherehe hizi kitaifa zinafanyika mkoani Arusha na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hotuba yake ya leo atazitolea majawabu kwa nchi nzima. Nitumie fursa hii, kuna changamoto zimezungumzwa hapa za malimbikizo ya posho ambayo ni stahiki kwa watendaji wa kata, lakini najua hata sehemu zingine inawezekana taasisi zingine kuna mambo ya likizo. Na amini nilivyozungumza kwamba tuna wanyamakazi wameyasikia, waheshimiwa wameyapokea. Nendeni kila mmoja akafuatilie kwenye wilaya yake na halmashauri zilizo katika wilaya yake kuona changamoto ni nini, kwa nini hazijalipwa na utaratibu ukoje. Maagizo yangu ni kwamba ile ni stahiki ya mfanyakazi, tuhakikishe kila mwezi analipwa stahiki yake, na yale madeni muweke mpango mkakati na tuupate kupitia kwa RAS, katibu tawala mkoa, kwa sababu ndio mkuu wa watumishi atayafuatilia hayo, Tujue mmeweka mkakati gani katika kila halmashauri ambazo hazijalipa watumishi hao, namna bora ya kuwalipa haki zao watumishi hao. Naamini ndani ya wiki 2 tutakuwa tumeshapata majibu na matokeo tutakuwa tumeanza kuyaona. Rai yangu kwenu wafanyakazi na waajiri, kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha anafanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili kujiletea tija katika eneo letu la kazi. Vile vile nitumie fursa hii kuwakumbusha waajiri kuhakikisha kuwa kazi zinatekelezwa kwa ufanisi na uadilifu. Aidha, jukumu la kutoa vitendea kazi kwa watumishi ni lenu waajiri, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira bora, safi na salama ya kufanyia kazi wanapatiwa vizuri wafanyakazi katika maeneo yenu. Wapeni motisha wafanyakazi wenu pale wanapofanya vizuri, na ikibainika kuwa wapo wafanyakazi wanaofanya vibaya, hatua stahiki zichukuliwe dhidi yao mapema, kwani uhai wa taasisi yoyote unategemea zaidi uwepo wa watumishi waadilifu na wachapakazi. Kwetu sisi wafanyakazi wote, tukaendelee kufanya kazi kwa nidhamu, tukaendelee kufanya kazi kwa bidii, tupendane sisi kwa sisi, tusemeane vizuri. Mara nyingi wanazungumza na naomba nizungumze hapa, midomo yetu ikawe baraka kwa mwenzako. Nenda unavyoenda kwa bosi wako au kwa mwenzako, mdomo wako kwa msemee mema. Tusiwe watu wa majungu katika maeneo yetu ya kazi. Tukafahamu kwamba kufanikiwa kwako hakutegemei kumsemea mwenzako vibaya. Kufanikiwa kwako katika eneo lako la kazi inategemea kufanya kwa kazi kwa bidii na cha zaidi kutoa matokeo ya kazi yako. Watu wataona na wenye mamlaka wataona. Lakini pia usimsahau Mungu katika kazi zako. Nitumie fursa hii ndugu zangu kuwakumbusha mambo kadhaa wakati tunaadhimisha siku hii ya May Day. Kwanza, hakikisheni mnashiriki katika kutoa maoni ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 kupitia njia mbalimbali mtakazofahamishwa na wataalamu watakaotembea maeneo yenu. Hii itawezesha kutoa maoni kuhusu Tanzania mnayotaka katika kipindi cha miaka 25 ijayo. Pili, tushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwezi Oktoba hadi Novemba mwaka huu. Ni haki yenu ya kikatiba kuchagua viongozi wenu mtakaoshirikiana nao katika kuleta maendeleo kwenye maeneo yenu. Usipochagua kiongozi, utachaguliwa na mwenzako, na asipokuwa kiongozi bora, manake wewe utakuwa umeshiriki kwa sababu hukushiriki kuchagua. Hakikisheni tunashiriki uchaguzi, tupate viongozi bora watakaoipeleka Mtwara yetu kule tunakotarajia iende. Tatu, tuongeze kasi ya matumizi ya nishati mbadala kwa ajili ya utunzaji wa mazingira yetu. Tutumie nishati safi kama championi wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyotusisitiza na kuturai. Nitoe wito kwa wanamtwara wote kushiriki mapokezi ya Mwenge wa Uhuru utakaopokelewa tarehe 30 mwezi huu mwaka huu 2024 eneo la Mpapura, kisha utakimbizwa katika halmashauri zetu zote 9 na baadaye tutaukabidhi tarehe 8 kwa wenzetu mkoa wa Ruvuma. Niwaombe umoja huu tuliojitokeza hapa, basi tarehe 30 asubuhi, alfajiri ya tarehe 30 tukutane Mpapura, tuende tukaupokee Mwenge wa Uhuru, ung'ae, utembee, ukimbizwe katika mkoa wetu wa Mtwara. Tano, tuendelee kutangaza vivutio vya utalii tulivyonavyo katika mkoa wetu ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa kuifungua Mtwara na Mtwara kuwa kitovu cha biashara kusini mwa Tanzania. Ndugu zangu, siku ni ndefu, burudani ni nyingi. Nimeambiwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameandaa burudani kwa ajili ya watumishi. Twende tukavibe na wazee wa Kwaito msikose. Lakini nihitimishe kwa kuishukuru sana kamati ya maandalizi.